Utadhani ni maji kwenye mkondo wake, ila hapa ni sebuleni mwa Mama Rose Mokua. Usiku wa kuamkia leo, maji yalitapakaa hapa.
Maji ilianza saa 4 usiku. Watoto wangu waliumia watatu. Sina chochote. Nataka sasa mnisaidie.
Vitabu vya wanafunzi yote vilizama, hata chakula yote ilizama.
Hii ni baada ya mvua nyingi inayoendelea kunyesha sehemu nyingi nchini kuwakosesha usingizi wanakijiji hiki cha Itare, eneo la Nyaisero, kaunti ya Kisii. Kulingana na kaimu naibu wa chifu eneo hilo, takribani familia 6 zimesazwa bila makao.
Kutoka Kineni karibu hapa Riongoro, nyumba zingine zimezama.
Na katika kaunti ya Turkana, shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar zimesitishwa baada ya mito mingi katika eneo hilo kufurika. Daraja la Kainuk limefunikwa na maji baada ya mto Malmate kufurika na kuvunja kingo zake, hali inayozua hofu miongoni mwa madereva wa masafa marefu. Waziri wa mazingira kaunti ya Turkana, Charles Lokioto, akiwataka wasafiri kuwa waangalifu.
We are asking traffic or to remain calm. When they reach there, they have to ensure that the river now subsides before they cross.
Na katika kaunti ya Tana River, wenyeji wa eneo hilo bado wangali na wasiwasi kufuatia kuendelea kujaa kwa bwawa la Masinga, maji yake yakiendelea kutiririka mto Tana. Kwa sasa wenyeji wa eneo hilo wamelazimika kuishi kwenye kambi maeneo ya Bandi, Minjila, Gamba, Olkoni, Hola na Garsen yakizidi kuathirika. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.